Niambie mshikaji wangu, ungependa kufahamu nini kutoka kwa Mbosso Khan Mshedede, muhindi wa Kibiti, yuko humu ndani sasa hivi kupitia Planet Bongo East Africa Radio hadi 10 kamili gado. Sasa ndio maana ni maelekezo ya Fantasy baadaye baadaye.
Oh yeah. Maelezo ya EA Fantasy Radio yatapatikana baadaye pale.
Baadaye baadaye, si ndio?
Nitakuletea mchongo mzima utausoma.
Si ndio? Bwana Mbosso Khan Mshedede yuko humu ndani.
Oh yeah.
Mzangu ni aje?
Shwari, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda? Happy New Year bana.
Happy New Year bro.
It's been a long time.
Kabisa kabisa.
Mara yako ya mwisho kuja katika hili jengo ulikuwa unaitwa Maromboso. Sasa hivi unaenda kama Mbosso.
Hamna, mara mwisho kuja kwenye jengo naitwa Mbosso. Nilikuwa nakuja Radio 1 hapo.
Ah, Radio One.
Upande wa pili pale.
Nilikuwa nafanya na brother Nico, yeah.
Ah, kwa ulikuwa Niko track.
Yes.
Ah, sure, sure. Ungepata nafasi ya kumshauri chochote Maromboso, hivi ungemwambia nini?
Jina lake lilikuwa refu sana.
Noma.
Jina lake lilikuwa refu sana. Kwa hiyo ilikuwa anatakiwa alipunguze. Ningemwambia hivyo yani. Nikamwambia bwana Maromboso, jina lako refu sana lipunguze.
Ilichukua muda gani kukubaliana na utaratibu wa jina libadilishwe? Yaani kwa wewe ambavyo the way ambavyo ulikuwa unaiona Maromboso kama imeshashika watu washaizoea, kuja kuichange na kuileta iwe kama Mbosso plain.
Sekunde. Haki ya Mungu sekunde. Kwa sababu ilikuwa ina fact ndani yake. Jina lilikuwa refu sana. Nikapewa hadi mfano haya, mfano demu anataka kuchore tattoo. Si anapata madonda hapo. Kwa hiyo likiwa Mbosso linakuwa fupi, linakuwa tamu yani.
Si ndio?
Inashikika. Na niliona hivyo hata kuna shemeji yako mmoja nilijikuta kwenye kiuno chake. Kwa hiyo nilifiti. Sasa Mbosso imetosha.
Wow, imetosha kabisa Mbosso hii hapa.
Sasa ingekuwa Maromboso ingekuwa kama mkanda sasa. Inabidi ungane na mbele.
Turudi kwenye swala la biashara. Wasanii wengi wamekuwa wakipata tabu ya kushift kutoka kwenye majina yao ya zamani kuja ya kisasa.
Kabisa.
Kutoka kwenye Maromboso mpaka Mbosso akikuathiri kivyovyote kibiashara.
No, no, no. Unajua kuna utofauti sana hapo.
Okay.
Unajua ni Abdalla afu kaitwa Dula.
Okay.
Kwa hiyo hakukuwa na uzito sana, ilikuwa ni easy yani.
Si ndio? Bana, by the way tupo live pia kupitia YouTube ya East Africa Radio sasa hivi
Oh yeah.
Okay.
unaweza kwenda kucheck pale sasa hivi umuone Selemani vitu ambavyo amevichapa hapa mzee wangu.
Sera yuko hapa.
Uselemani mzee wangu kama umeuchukua mazima sasa.
Umeuvaa hivi, eh?
Hamna, hivi vitu koshbo tu.
Eh.
Hamna.
Nataka tuanzie pale kwenye Watakubali hadi tufike hapa sasa hivi tulipofika.
Sahihi.
Kwa namna ambavyo stories zilikuja nyingi za Mbosso kuingia Wasafi, ilikuwa inaelezwa kwamba, na niliona pia kwenye ile documentary ambayo ilitengeneza ile fupi, ni kwamba Rich alikufuata, ulikuwa unacheza mpira akakuchukua akakupeleka hivi.
Yeah. Yeah.
Vanny Boy pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni washauri kwamba wanasema, wow, mbona Mbosso ana kitu afu sasa hivi kama anafanya tena muziki.
Kweli. Kweli.
Yaani walikuwa kama ni chachu ya wewe kusainiwa Wasafi.
Kweli. Kweli.
Nataka nifahamu situation ilivyofikia hatua ya mtu wa kwanza kukufuata Mbagala anaondoka Wasafi, namzungumzia Rich Mavoko, ikaja situation ya mtu ambaye pia alishawishi kidogo hata wewe uingie pia Wasafi, Rayvanny naye anaondoka Wasafi. Ulikuwa inakuacha katika wakati gani?
Mimi kipindi nakaribia kusainiwa Wasafi, ukiachiana na story, tulikuwa tunakaa karibu. Mimi nilikuwa nakaa Tabata dakika za mwisho kabisa baada ya bendi kuvunjika.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa Tabata, nilipokuwa nakaa ilikuwa karibu kwa Rich Mavoko na karibu na kwa Rayvanny. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kukutana nao. Sana sana mtu kama Rayvanny alikuwa rafiki yangu tangu tupo mkubwa na naye. Mimi nilikuwa nimeishi na Rayvanny chumba kimoja ni zaidi ya miezi, mwaka unafika tumekaa pamoja.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ni rafiki. Rich Mavoko yeye ni mtu ambaye alikuwa ananikubali, nilikuwa nampenda tu. Kwa hiyo alikuwa akiniona ananitaniaga sana, kwa ananiita Misambano, wewe Misambano. Alikuwa anapenda kuniita hivyo.
Ndio.
So ilivyokuja swala la mimi kusainiwa Wasafi, walikuwa sehemu ya kunipambania sana niwe sehemu ya wasanii wa Wasafi.
Okay.
Issue yao kuja kutoka, mara nyingi mimi singeagi vitu binafsi. Yaani nitataka kufahamu, nitaelezewa pale kulipofikia, lakini sitohitaji niingie sana deep kwa sababu ni vitu ambavyo ni personal vya mtu, au sio bwana?
Okay.
Kwa hiyo niliongea nao kama washikaji, sana sana Rayvanny alinielezea kwa upande wake, Rich Mavoko sikupata nafasi sana. Ila ilivyotokea issue niliheshimu maamuzi yake kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha ya mtu.
For sure.
Yeah.
Kila mtu anaangalia kwenye njia ambayo anaona kwake ni sahihi. Kwa hiyo Rayvanny pia nilipata nafasi mara kwa mara tunapiga story, tunataniana sana. Kwa alinielewesha, nikamuelewa pia kwa nafasi yake.
Si ndio?
Kwa hiyo sitaki kujudge kwa nini huyu alitoka au kwa nini huyu alifanya hichi. Naheshimu kila mtu akifanya maamuzi yake.
Oh yeah.
Si ndio?
Bana noma sana. Kwenye kila hatua ambayo msanii pengine anaichukua kutoka WCB, na imani kuna funzo analipata.
Ndio. Sahihi.
Uzuri ni kwamba kuna story ambazo wanakupatia pia.
Sawa.
Binafsi yako ina kutengenezea picha gani kwenye kichwa chako? Maybe siku moja Mbosso anapokuwa anachukua hatua za kufanya mambo yake.
Sitakagi kuwazaga kwenye huo upande kwa sababu Ukiwaza sana negative inakulazimisha uingie kwenye mikwaruzano ambapo hakuna shida.
Okay. Okay.
Yaani sawa mfano, kwa nini ukafix kitu ambacho hakina tatizo? Unajua ili ufix kitu lazima kiwe na
Tatizo.
Kuna namna.
tatizo. Kuna namna.
Hakuna ile kujihadhari tu kwa sababu unaona mfano, yes.
Ndio maana nikasema kwangu mimi naona tuko sawa na Wasafi, kazi zinaenda vizuri proper kabisa.
Okay. Okay.
Napata riziki yangu ambayo najua Mwenyezi Mungu imenitosheleza kwangu mimi, watoto, wazazi na familia kwa ujumla.
Okay.
Namshukuru Mungu na Wasafi wanapata kupitia mimi pia. Kwa namshukuru Mungu kwenye hizo engo zote. Wasafi wanapata, mimi napata, maisha yanaenda. Ikitokea kuna namna natakiwa niongee nao, bwana hapa sasa natakiwa tuboreshe hivi, sababu mikataba yetu si inaruhusu kudiscuss na kubadilisha baadhi ya vipengele kwa kadri unavyokuwa unazidi kukua.
Si ndio?
Nitazungumza nao kwenye njia nzuri kabisa ambayo hawatoniona dogo ameleta ugugo. Yaani dogo kaleta ujuaji. Sijui unanielewa.
Yeah, okay.
Kwa nitaelezea kwenye namna ambayo itakuwa nzuri, kama kuna mabadiliko watafanyika mabadiliko. Ikitokea sasa kuna mambo ya kuondoka Wasafi, sasa itatakiwa mimi Diamond labda na viongozi wa Wasafi tukubaliane kwenye njia rafiki. Either wao wenyewe wani release mimi kwamba unatakiwa ukafanya maisha yako mapya, au wanione kwamba bwana Mbosso ulipofikia sasa hapa ushakuwa babu, kafanya mambo yako mengine hivyo. Lakini binafsi nafurahia kufanya kazi chini ya Wasafi.
Unapo umeongea hiyo kauli, by the way, niliona pia kuna interview moja umesema pia hivyo hivyo, na nikataka kufahamu kwa upande wako wewe.
Yeah.
Kuna sehemu niliona umesema kwamba pia una mpango, yani wewe muziki sio kitu chako ambacho utakifanya muda wote, yani muda wote unaweza kupewa taarifa bwana Kirungi anaamua kutulia
Of course. Of course, yeah.
Katundika daruga.
zake.
Kabisa, kabisa.
Plani yako inaonyesha kwamba baada ya miaka mingapi inabidi Mbosso awe ameshaachana na muziki?
Kuna stage ikifika nitasema hapa kuna nitosha. Sina makadirio ya mwaka kwa sababu nikisema naeka baada ya miaka mingapi, Mwenyezi Mungu akinichukua kesho Sheikh.
Kweli.
So kuna muda najipa ambao najua hapa pata nitosheleza, hapa nitatakiwa nikae kijamii, hapa nitatakiwa nishiriki kwenye vitu vingine. Nahitaji kuishi kwenye maisha mengine tofauti na sanaa ya muziki.
Si ndio?
Muziki ni kitu kizuri sana, ni kipaji, kipawa Mungu anakupa, unapata riziki, unapata vitu vingi. Lakini ndani ya muziki kuna vitu vingi vingi sana ambavyo mashabiki mara nyingi hawavijuagi.
Sure.
Yaani muziki una vitu vingi sana, una vita, una chuki, una roho mbaya, kuna mambo mengi yanakuwa ndani.
Okay.
Which binafsi ulimwengu huu unanitesa sana. Ndio maana moja ya kitu ambacho najitahidi sana, mimi natakaga nifanye muziki wangu kwenye njia yangu. Sitakagi nisikie huyu kafanya hichi sijui kamuongelea Mbosso hivi, yani sitakagi hayo mambo.
Okay.
Natakaga nifanye muziki wangu, kupitia muziki wangu ndo nitambue, kupitia muziki wangu ndo mtu mwingine anijue. Kwa hiyo kuna wakati ukifika nitaona kabisa hapa kuna nitosha, natakiwa nipumzike.
Si ndio?
Safi sana.
Hapo nilikuwa nataka niongezee hapo, umeongelea mambo ya chuki na vitu kama hizo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa unakuja front sana when it comes kama kuna chochote kibaya kimetokea, mtu kaongea hivi, unaga kuvunga mzee wangu.
Sina.
Mapenzi ambayo yalikuwa yapo kwa washikaji zako, yani mashabiki ambao walikuwa wanaipenda Yamoto Band, walipelekea kuona kama kutokuwa karibu yenu, kila mmoja kuwa na karibu na mwenzake, inawezekana wakatengeneza kwamba nyinyi kila mmoja ana chuki na mwenzake.
Sahihi kabisa.
Na kuna kipindi nimeona pia kila mmoja alikuwa anaongea la kwake, huyu anasema hili, anasema hili, anasema hili.
Sahihi, sahihi.
Kwa namna moja ama nyingine ilipelekea kuona kwamba nyinyi wote kila mmoja ni mieusho. Mara kadhaa pia nimekuona ukisema kwamba plani yako mwanzo ilikuwa ni unahitaji kufanya ngoma ya pamoja ya Moto Band. Unahisi ni kwa nini huwa inashindikana when it comes kwenye kufanya jambo la pamoja la ya moto tena?
Utayari. Utayari unatokana na nia kwanza. Ukishakuwa na nia kufanya kitu, cha pili watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa na kufunga mota zao. So achana nao sijui na nini. Lakini sisi binadamu kuna stage ikifika najua hapa mimi nahitaji nini, mimi nahitaji nini, mimi nahitaji nini. Kuna baadhi ya kazi tukizifanya pengine mimi zisinifaidishe sana, ila kwa sababu ni group zikatupa faida kubwa zaidi kuliko mtu akiwazia kwamba hii pengine itamfaidisha yeye peke yake.
Okay.